Baba Mungu wetu, asante kwa sababu ya kusanyiko hili. Ni kusanyiko lenye furaha, kila mmoja amefurahi Bwana. Asante kwa ajili ya maharusi na sisi ambao ni mashahidi tunakwenda kushuhudia jambo hili wanapokwenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja. Baba, utubarikie, na bado kuna mambo yanaendelea hapa Bwana, uyasimamie katika jina la Yesu Kristo.
Sisi tukakufungisha ndoa na mtu ambaye sio yeye. Yale ambayo Yakobo anashangaa usiku chaamka asubuhi kumbe sio yeye, amebadilishiwa. Huyu ndiye mwanamke unayekusudia kumwoa. Tafadhali funua shera ili uweze kumuona vizuri na kumtambua. Kama ndiyo, tutuambia ndiye mwenyewe. Ngile Bwana hajapitisha jamani, imependeza, imekaa vizuri.
Ndiye mwenyewe.
Ndiye mwenyewe, mshangilie Bwana. Amesimama na mnatizama huku sasa, naomba mnisikilize na kanisa zima mnisikilize. Tutizame madhabahu. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa kanisa, tumekusanyika hapa leo mbele za Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Amen. Hii ni kwa maharusi. Kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na nitakuhoji nao utanijibu. Ndugu Mwenda Dalus Mwenda, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakacho kugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke aliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki, yote haya ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Mwenda Dalus Mwenda, je, unamchagua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Naomba mpe meki, kama anakubali atasema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ile Bwana kwa makofi mengi kabisa. Happiness Zablon Kiringo, je, unampokea mwanamume huyu kuwa mme wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Shangilie Bwana kwa makofi tena mengine na mengine haijatosha. Haleluya.
Mimi Mwenda Dalus Mwenda ninakuchukua wewe Happiness Zablon Kiringo kuwa mke wangu halali wa ndoa na kuishi na wewe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai. Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Kwako.
Mimi Happiness Zablon Kiringo ninakuchukua wewe Mwenda Dalus Mwenda kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai. Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo. Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Mara mfupi mweusi simtaki aki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka.
Bwana harusi anatoa nini? Anatoa nini kama amana?
Pete.
Pete. Naomba tuione hiyo pete.
Nashukuru sana. Basi ni alama ya kwamba upendo wao na maisha ya ndoa yatakuwa pia hayana mwisho toka sasa mpaka hapo baadaye, Bwana akiwatenganisha.
Kwa pete hii na kuchagua wewe Happiness Zablon Kilingo
Kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa.
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa.
Pete ngine Bwana wakati anavishwa pete, jamani, ni baraka sana.
Lolo, sweetie wewe, we mzuri, mwali wewe, lolo, Mungu, wewe ndio chaguo langu fungu, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda sweetie wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo.
Makofi na vigeregere kabisa, makofi mengi na vigeregere.
Mungu wetu, Mungu mkuu, sisi ni watumishi wako uliotupaka mafuta. Tuko tunashuhudia tendo hili kuu la ajabu. Watu hawa wawili wameungana sasa. Ninatamka baraka kwao katika jina la Yesu Kristo. Kila laana na kila maneno yaliyotamkwa juu yao wasifanikiwe, ninayafuta, ninawatenganisha na kila roho chafu za kuzimu. Bwana, mkono wako na uweza wako wafunika kwa damu yako, Bwana, wakaishi katika maisha ya furaha, na zaidi sana ukawape maisha mema. Mungu, wakafanikiwe kuwa na watoto waliobarikiwa, ukawafanikishe katika vipato vyao, ukawafanikishe katika maisha yao, wawe Bwana mfano wa kuigwa kwa wale wanaowaona, wawe ni ushuhuda na barua inayosomwa na watu wote. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewaunganisha wewe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mara mfupi mweusi simtaki,
Wengine sitaki
Haya zoezi la kutoa sadaka, na wakati huo kwaya itakuwa inaimba.
hamjui Mungu vigezo.
kosingo yuko wapi?
Hayo ndiyo mambo ya ndoa Bwana.
Uko singo yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko yuko wapi tujue?
Mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha wakataa.
Karibu sana kwaya, karibu sana kwaya kanisa.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, alisema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Oh. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Leo hii mmetimiza agizo la Mungu, hongereni sana. Leo hii mmetimiza agizo la Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa, ndoa ni mpango. Ndoa, ndoa, ndoa. Apataye mke
Apata kitu chema,
tena ajipatia kibali.
Apataye mke apata kitu chema,
Tena
ajipatia kibali.
Apataye mke
Apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali.
Ataacha
Baba na mama yake
ataambatana na mkewe. Mwanaume ataacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe.
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, si wawili tena, ni mwili mmoja.
bali
Hawa mwili mmoja, si wawili tena, bali ni mwili mmoja.
Kaka kwenda mkeo,
Twende nawe dada, dada happy,
dada happy timeo.
Tusimame afu angalie mbele.
Ataambatana na mumewe. Mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na
Alright, tusogee hata hapa mbele fine. Ukiweza kusema hapa mbele, karibu pia hapa.
wazazi wake, ataambatana na
Karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele.
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja.
Hizo ndio itifaki. Tuangalie huku mbele tafadhali.
Ndoa yenu ni takatifu.
MC, asante. Siku ya leo Bwana umeunganisha katika hii ndoa takatifu, nami nasema kama mhudumu wa Injili na mtumishi wako, katika jina la Yesu natamka katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, hawa watu wameunganishwa toka sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tamka baraka juu yao, baraka juu ya maisha yao, baraka juu ya ndoa yao na baraka juu ya uzao wao, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, utafunika e Mungu na kuwatetea katika hali zote, katika jina la Yesu aliye hai. Upendo na furaha itakuwa ni vazi lao tangu sasa na hata milele, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mnaweza mkaketi sasa, maharusi wetu wazuri. Kabla hujaketi, kama kuna mtu amekuja na zawadi, ana chochote na nini, mwingine amebarikiwa, amefurahia, unaweza ukawasogeza pale chini kama mtu ana chochote. Karibu sana.
Siku yetu muhimu,
Harusi yetu leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
Leo ni furaha, shangwe na
tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie,
Haikuwa rahisi tufike mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Peter apongeze. Peter apongeze.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana.
Leo ni furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu amewaunganisha pamoja.
Jesus.
Yes, namna hiyo.
Namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.
Namna hiyo, namna hiyo.
Oh, namuona Mungu wangu.
Inapendeza kabisa.
Oh, namuona Mungu wangu.
Inapendeza kabisa, inapendeza kabisa.
Namuona Baba, namuona Yesu.
Leo ni siku ya furaha na shangwe.
Oh, naziona nguvu zake.
Yes.
Oh, nauona mkono wa Mungu. Oh, nauona muujiza wake. Ninamuona Baba, ninamuona Yesu.
Namna hiyo imekaa vizuri.
Oh, nasikia nguvu zake Mungu. Oh, nasikia uwepo wake hapa.
Hey.
Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Namna hiyo bibi harusi imekaa vizuri.
Oh, nasikia manukato ya Mungu. Oh, nasikia nguvu zake Baba. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Fungua moyo wako akuhudumie.
Fungua moyo wako kuhudumie.
Fungua moyo wako akuguse. Huu ndio wakati wako. Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Hey.
Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse. Huu ndio wakati wako.
Ni Mungu wala ujanja wangu, ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu.
Tenda.
Ndiyo maana nalinga naye.
Hey, ni shangwe. Ni Mungu amefanya.
Waliponifukia chini, fanya tofauti na mawazo yao.
Bwana ameshafanya tayari.
Mungu amefanya kinyume nao. Mungu ametenda tofauti na mipango yao.
Yes.
Mungu amefanya tofauti na wao. Mti uliokatwa umechipuka, wanashangaa imekuwaje? Mti uliokatwa umechipuka tena, wanashangaa imekuwaje?
Wanashangaa.
Fanya ni Mungu hivi nilivyo mimi,
Fanya. Amefanya.
yani mimi kupona ni Mungu, ni Mungu, sio mimi. Ni Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu.
Namna hiyo inapendeza kabisa.
Ndiyo maana nalinga naye.
Ringa sasa. Aha. Bibi harusi yuko vizuri.
Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga, hawezi kupinga kama alisemalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga, hawezi kupinga.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sio mimi, ni Mimi ni Mungu ametenda.
Mungu amefanya. Niombe sasa maharusi wetu mnaweza mkaketi, na wakati huu niseme kama tumefika mwisho kabisa.
Kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila.
Haya,
Hongera sana Mr. and Mrs. Mwenda. Basi kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Simama popote ulipo tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Neno lako Bwana linasema ya kwamba wewe ni yeye yule jana na hata milele. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Tunakushukuru kwa sababu ya tukio hili kubwa katika maisha ya watumishi hawa Mr. and Mrs. Mwenda. Bwana, asante kwa sababu umepokea maombi yetu ambayo tumewaombea mahali hapa. Asante kwa sababu ya ibada hii nzuri. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama kwa ajili ya kufungisha ndoa hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba nikiamini, amen.
Tukapata picha angalau maharusi na watumishi wa Mungu.